Kama ulishawahi kusikia kuhusiana na mchezaji Maxi Mpia Nzengeli, basi Nzengeli basi ndo huyu hapa ambaye alikuwa anafunga goli hapo, anayeshangilia huyu hapo ndo Nzengeli mwenyewe ambaye inasemekana kwamba wana Jangwani tayari wamejitwalia jamaa huyu kunako viunga vya Jangwani. Ni mwamba ambaye analiona sana goli, anaweza kufanya maamuzi mengi sana anapokuwa golini kama ambavyo umeweza kuona hapo. Unaweza ukamwona kijana wa Kikongo ambaye wananchi Yanga wameamua kumsogeza, ndo huyo hapo huyo. Ni fundi kabisa. Ana ufundi fulani kwenye miguu namna hiyo. Ni mchezaji pekee ambaye anaweza akafanya hicho kitu ambacho kakifanya hapo na kutoa pasi mololo kabisa ambayo inafika kwa mtu husika. Lakini tunaweza kuona tena mikimbio yake hiyo. Huyo sio mwenyewe yule pale anapiga kichwa. Bonge la ndonga ambalo naenda kabisa kimiani. Huyo ni captain mwenyewe wa timu ya Maniema. Akiupiga mwingi. Cheki mpira ulivyopigwa kwa mshambuliaji. Lazima atakuwa ameitenga sehemu nzuri, alafu ni mtu anayejua goli liko sehemu gani. Kwa hiyo kama ulikofahamu kuhusiana na Nzengeli, basi huyu ndo Maxi Mpia Nzengeli ambaye anatajwa kwamba muda wowote anaweza akatambulishwa ndani ya viunga vya Jangwani. Bonge la ndonga. Huyo hapo Nzengeli huyo. Huyo hapo ni mchezaji ambaye ana umri mdogo na inawezekana kama Yanga akimtumia vizuri inawezekana pia akatoa mchango mkubwa. Miguu mpira unauheshimu miguu na miguu pia inauheshimu mpira. Vyote vinashirikiana kwa ukaribu kabisa. Naam, huyo. Yani yeye na goli, akiona goli tu miguu yake ina sense wapi pa kupiga na maisha yanaendelea. Imo. Nadhani akitua pale kwa wanajangwani kuna kitu ambacho anaweza akakifanya endapo kama akiaminiwa na akikubali kama anaweza kufanya jambo. Na ni mmoja kati ya wachezaji ambao katika timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 23 amekuwa akicheza mara nyingi sana. Huyu hapo. Timu yenyewe ni hii hapa ya vijana chini ya umri wa miaka 23 ya Kongo. Utaanza kuona huyu hapo Nzengeli. Kwa hiyo wananchi, kwa taarifa ambayo inazungumzwa, inawezekana akatua ndani ya viunga vya Jangwani na akaenda kutumikia sasa jeshi la wananchi wa Tanzania, kwa maana jeshi la makao makuu yaliyopo Jangwani pale, na tukafahamu nini ambacho anaweza kusaidia timu hiyo ili iweze kufanya vizuri sana. Huyu anaitwa Maxi Mpia Nzengeli, mchezaji ambaye alikuwa anacheza timu ya Medeama ya nchini Kongo. Unaweza kaona ufundi wake pia na namna ambavyo analijua boli. Huyo hapo safari, assist safi. Aha. Ni kijana wa Kikongo Maxi Mpia huyo hapo namba 7 mgongoni, anatoa panda afu anakaa kwenye nafasi, kisha anaomba tena, anapiga kona huyo hapo. Naam, captain huyo Nzengeli, twende. Ni mwamba kabisa ambaye anaweza kateza pia na mipira.
Ni mnyumbulifu kwa kweli. Ni mchezaji ambaye anaweza kukaa katika nafasi tofauti tofauti. Sio mchezaji wa kucheza na namba moja, ni mchezaji ambaye anaweza kukaa katikati, lakini pia akatumia kama winga, akacheza kama kiungo, anaweza akasaidia akawe nafasi ya ulinzi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza akaisaidia timu katika nyakati tofauti tofauti, hasa wanajangwani kama atakuwa tayari wameshaweka kila kitu sawa. Na taarifa nikwambie kwamba pia Simba walikuwa wanahitaji huduma ya Maxi MPIA Nzengeli, naye walikuwa wanahitaji, walizungumza naye, nasikia hawakuishia pazuri sana kwenye ofa yao, na inawezekana sasa ndio nafasi ambayo wananchi wakaamua waichukue hiyo nafasi ya kumsainisha kijana huyo wa Kikongomani, na huenda ndani ya Jangwani akafanya vizuri. Na kumbuka kuna baadhi ya wachezaji ambao waliondolewa kwa maana ya mikataba yao kuisha, na wengine walikuwa tayari hakuna tena kinachoendelea, lakini wakaona wamalizane nao. Tuisila Kisinda pamoja na Bernard Morrison sasa wanahitajika winga, na ukimwona Maxi tunamwona kama ni mchezaji ambaye pia anaweza kuchukua nafasi na akafanya vizuri endapo akiaminiwa na mwenyewe akijiamini zaidi, akacheza kwa kiwango kinachohitajika, basi mwisho wa siku mambo yanaweza kawa mazuri ndani ya wanajangwani. Anavaa namba 7. Sasa kwa maoni yako sijui utaiona kama namba 7 inamfaa au inakuwaje kwa kile ambacho umeweza kukiona katika yale ambayo yanaonekana katika mchezo huu. Naam, huyo. Huyo. Haya.